Nadhani wengi mnamfahamu Komando wa Yanga. Leo ni naye hapa nipige naye story baada ya muda mrefu kutokumuona katika dimba la uwanja wa Mkapa. Bwana Komando, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona umekuja kuitazama Yanga wanapata ushindi mnono mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union.
Yes. Hiyo ndio asili yetu sisi. Hii ndio asili yetu sisi. Ushindi ndio jadi yetu yani. Kama kawaida sisi shida yetu ni ushindi. Mambo mengine tutaki, mambo yetu sisi shida yetu tu basi.
Ushindi wa leo mabao 5 unazungumziaje?
Asili ni asili yetu ushindi. Kila mara Yanga wote anataka ushindi. Kila mara Yanga wote anataka ushindi. Mimi ushindi babu. Ushindi tu. Sio asili yetu ya Yanga ni ushindi. Asili yetu ni ushindi. Sisi wote bana, watoto wanakuja taifa hapa kuja kuangalia mpira, wanaangalia wanataka ushindi. Basi. Shinda tu. Matokeo mazuri, matokeo mazuri huwezi kumsikia anaongelea kiongozi, huwezi kumsikia anaongelea nani. Sisi ni kushinda tu basi.
Mabao 3 ambao amepata leo dhidi ya Coastal Union unaweza kuzungumziaje?
Ni asili yetu sisi. Game iliyopita tumeshinda goli 3, game hii goli 3. Sisi ndio asili yetu. Timu nzuri, tumesajili usajili mkubwa, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo tunapata uwanja ndio kile tunastahili.
Yanga hii ya sasa hivi unaizungumziaje sasa ukiangalia kwenye ligi kuu?
Sisi ni ubingwa. Sisi tuna focus kwenye ubingwa na kwenye klabu bingwa. Kwa sababu sisi klabu bingwa ni miaka mingi hatujaenda. Kwa hiyo sisi hapa sasa tuna focus kwenye klabu bingwa na kwenye ubingwa.
Kwenye ubingwa na klabu bingwa.
Shirikisho, yes, kwa shirikisho. Ndio tuna focus.
Wasiwasi ambao ulikuwa nao kipindi kile sasa hivi haupo tena?
Ninao kama kawaida, nao kama kawaida kama unavyoona hawa hapo hao. Tuko nao fresh. Tuko nao fresh. Sisi shida yetu kushiriki mashindano ya kimataifa kwa sababu mashindano ya kimataifa Yanga ni muda mrefu sisi hatujashiriki. Klabu bingwa mara mwisho 94. Mara mwisho 94. Ni umri wa mtu mzima huo. Kwa hiyo lazima mwana Yanga mwenye akili timamu kama mimi lazima ashauti. Simba la miguu minne. Simba la miguu minne sio la miguu miwili. Haya, shirikisho mara mwisho 2018. Unaona bana. Kwa hiyo sisi bana tumefocus huko, usajili mkubwa, tajiri katoa pesa. Kwa hiyo sisi tumefocus kwenye klabu bingwa, sasa bana, na kuchukua ubingwa. Na imani kwa timu hii hapa Afrika Mashariki na Kati hakuna timu inasajili kama hii. Ili kombe la shirikisho linakuja. Kombe la shirikisho tunalileta hapa sisi kwa mara ya kwanza.
Tunaenda kwenye usajili, sasa hivi ni kipindi cha usajili. Unatamani Yanga iongeze wapi hasa kila ukitazama kikosi chako?
Kiungo, striker, tuongeze beki mmoja. Timu iko vizuri. Mchezaji mmoja mmoja Afrika Mashariki na Kati Yanga imesajili kuliko timu nyingine yoyote. Afrika Mashariki na Kati imesajili kuliko timu yoyote. Mchezaji mmoja mmoja au kama mwenyewe tunaona chemistry ndani pale. Mwalimu apate shida, toa huyu weka huyu, mambo yanaenda. Ndio tunachoka sisi yani.
Ukiambiwa utoe wachezaji wawili uingize wawili wapya ndani ya Yanga, utamtoa nani na
pale Yanga wa kutoka hamna. Labda yule mmoja yule ambaye amepata majeruhi ambaye ndio yule hata Mkambo, Makambo basi. Lakini wachezaji wote wanastahili kuchezea Yanga. Wote wanastahili kuchezea Yanga.
Watu wangependa kufahamu jina lako sababu kuna video ambazo ziliweza kutrend kipindi kile, lakini watu sasa hivi wamekushika na kuita Komando wa Yanga, jina ambalo lilikuja, lakini hilo ndio lako ama kuna lingine ambalo unalitumia?
Mimi naitwa Barton Steven Kibuga. Mimi mwanachama wa Yanga. Tupo Yanga tunaisapoti kwa kushangilia kama hivi.
Baada ya video yako kutembea vile, lakini pia clip zako kutembea, ningependa kufahamu kwa wewe binafsi ulikuwa unajisikiaje baada ya kuona vile?
Kwa clip ile ilivyozuruka, kwanza niliwagawa wana Yanga. Unajua hata darasani mwalimu anakuwa na wanafunzi 60. Lakini alikuwa wa kwanza ni huyu. Sio kwamba wengine hawana akili, bali uelewa. Kuna mwingine anaweza kaelewa kesho, mwingine kesho kutwa. Kwa hiyo wana Yanga waligaika. Kuna leo ni support, kuna leo na mimi nimeongea vibaya. Kwa hiyo niliishi nao hivyo mikwala mingi nini, lakini kwa sababu mimi mtu wa mjini, mkali wa Donta, mimi simuogopi mtu, mimi naishi kwa najifanya naangalia maisha yangu mimi na timu yangu. Kwa sababu mimi Yanga ikifungwa kweli huwa nasikitika sana. Ni sema faraja yangu ya maisha. Baada ya kutoka kutafuta maisha yangu magumu nikiwepo pale Yanga pale, Yanga ikishinda kama hivi nakuwa nafarijika. Kwa hiyo matokeo ya mpira kila mtu anapokea vile anavyopokea yeye. Kuna mwingine anaumia sana, kuna mwingine anaona kawaida. Lakini mimi Yanga ifungwa sio kawaida. Kwa sababu mimi niliwahi kuongea na mwandishi mmoja habari kwamba Yanga ana mke. Unaweza kumwacha mke Yanga ukawa nayo. Lakini mke mama wako mahali umezania watoto, lakini siku moja unamwandikia talaka unamwacha. Lakini mimi Yanga nisema faraja yangu, akinikela mke wangu, nikikosa pesa, sababu nikisikia njaa sana, nikisikia ile zile homa za hapa na hapa, nikija Yanga Afrika kishinda kama mimi zinaisha zote.
Mtaani kwako na kwa baadhi ya watu wako wa karibu, Walikuwa wanazungumziaje baada ya video?
Wengi kwanza walikuwa hawajui kama mimi ni mpenzi wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga hasa hapo napoishi. Kwa kweli watu wengi walistaajabu, kumbe bwana unaongea namna hii, sisi tukitoka hapa unapoenda Taifa tunafikia unaenda kuangalia mpira kawaida, kumbe wewe ni mwanachama kweli kweli. Kama mimi mwanachama kweli, na matokeo ya mpira yanaumiza kama mnavyoona, matokeo ya mpira yanaumiza mara bana, ndio hali halisi ilivyo. Kwa mimi wangu wengi walinipokea vile, wengine walinisupport kama ninavyokuambia, wengine walinichukia mpaka leo siongee nao, mpaka kesho siongee nao. Rafiki zangu wa damu kabisa.
Rafiki zako kuna baadhi wengine wamekununia
mpaka kesho hawataki kuongea na mimi.
Sasa baada ya maneno yale kwenda, lakini Yanga ikaenda kafuzu kwenye hatua ya makundi klabu bingwa, japokuwa ulionekana kama kukata tamaa hivi, lakini ilikuwa sio kwa ubaya, ilikuwa kwa ajili ya kurekebisha.
Labda niseme mimi siku zile sikuzungumzia kwa sababu yale matokeo. Ya matokeo ya mpira yako aina tatu: kushinda, kutoa sare na kufungwa. Lakini mimi binafsi huwa napenda kuongelea matokeo mawili, kushinda, kutoa sare. Ila kufungwa lipo, lakini huwa linaumiza sana. Huwa sipendi kuliongelea sana. Kutoa sare ni sehemu ya mpira, lakini mimi hicho huwa nimeongelea siku zile kwamba tuna mechi mbili tumecheza hapa nyumbani. Tumecheza mechi ya klabu bingwa na wale Al Hilal tukatoka sare. Tukaja tukaenda kule kwao tukafunga goli moja tukatoka. Kwa hiyo nikaona ule mzimu unafanyaje? Unatembea, tukajua tayari safari inafanyaje? Ishatukula tena, maana ni sare hapa kwenda kufungwa. Lakini Yanga wana historia kupindua meza nje ya nchi, sio mara moja. Ile Yanga ni kawaida. Tushachukua ubingwa Afrika Mashariki pale na Express ya Uganda, tumechukua ubingwa Afrika Mashariki Kenya, tumewafunga Highlanders ya Zimbabwe kule 94, tukafuzu klabu bingwa Afrika, tumewafunga Makilikili hapo kwao hapo Botswana, tumefuzu shirikisho. Kwa hiyo Yanga kupindua meza nje ya nchi ndio asili yetu.
Ulishout sana baada ya rais kusema kwamba mtu amekaa anakula zake mihogo kipindi kile, lakini anakuja anaongea mambo anakurupuka tu. Wewe ulishout sana, labda kuna kipi ambacho labda utakuwa sasa hivi umekielewa baada ya kauli?
Mimi sikuelewa. Unajua nikwambia kitu kimoja, mimi mtoto wa mjini, alafu Kiswahili najua. Sikiliza kwambie, mimi
Kuja Jangwani.
Yaani ubingwa tuhesabie kwamba ushaenda Jangwani mara sita mfululizo, tunachukua ile kombe. Tunakusanya makombe yetu yote. Unajua kwamba sasa hivi tuna ngao ya jamii tumeiweka ndani. Sasa ile ngao ya jamii nakwambia ianze kuhesabu leo ni unbeaten ujue mara mbili mfululizo. Kwa hiyo ianze kuhesabu tutafikisha ile mara sita mfululizo ile ngao ya jamii tu. Kwa hiyo sisi ili kombe tunachukua, likija la hilo kombe la nani hilo Federation tunachukua, ila la Mapinduzi tunaweza tukaliacha kwa sababu Mapinduzi sisi hatulitaki.
Kwa nini hamtaki Mapinduzi?
Hatulitaki. Tutaachia wengine.
Lakini hili kombe kuna msimu mkumbuke mshae kwenda kulipokea pale Jangwani mkafanya sherehe kubwa. Kwa nini msimu huu mnaanza kulikataa?
La Mapinduzi tulifanya sherehe kwa sababu ya mama, tulimpongeza mama Karume kule, tulimsupport tukafurahia. Lakini sasa hivi vyote vituchukue sisi, tushasema kwamba Mapinduzi tuachie na wengine.